Watumiaji wa simu wapo wengi sana ulimwenguni. Sasa siku ya leo, wacha tuzifahamu njia kuu 7 za kutambua kama simu yako ya iPhone unayotumia ni feki. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo tumeona ni vizuri sana tuweze kufahamu moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana kinawanyima usingizi, watu wengi sana kinawafanya wanakuwa disappointed katika kile kitu ambacho wamewishi kukinunua na kweli wanakinunua, bahati mbaya kinakuwa ni feki. Na hiyo ndiyo ikawa sababu ya sisi kama Bongo Star Media kufungua kurasa na kusema hapana, wacha tukufundishe jinsi gani ya kutizama na kufahamu simu original inakuwaje na simu feki inakuwaje. Karibu sana. Na hii yote ni kwa sababu simu ambazo sio original mara nyingi kwa muonekano wa nje zinafanana sana na simu original. Huwa ni vigumu sana kutambua kuangalia kwa macho kwamba simu hii ni halisi ama simu hii ni feki. Mara nyingi watu wengi wanashindwa kwa kutizama tu kwamba hii simu ni feki na hii ni original. Sasa kutokana na ugumu huo, watu wengi wamekuwa wakiuziwa simu feki kwa kuaminishiwa kwamba simu hii ni halisi na simu hii ni original. Lakini wengine wamekuwa wakiuziwa simu zilizotumika wakiaminishwa kwamba simu hizo ni mpya. Maskini ya Mungu wamekuwa wakinunua bila kufahamu kwamba simu hii ni original ama simu hii ni mpya. Katika teknolojia siku ya leo tunakupitisha hatua kwa hatua kwenye njia za kuweza kubaini kama simu hii ya iPhone ni simu halisi ama simu hii ni feki. Kunaweza kuwepo kwa njia nyingine nyingi zaidi ambazo tutaziangalia leo, lakini tumia njia hizi ambazo nitakufundisha siku ya leo kujiridhisha kabla ya kununua simu ya iPhone ama kabla ya kununua simu uwapo dukani. Kwanza kabisa, angalia mpangilio wa boksi. Sharti simu mpya ije ikiwa ndani ya boksi lake, ambapo lazima lionyeshe namba ya toleo, yani model number, namba ya utambulisho, yani serial number na IMEI number. Namba hizi lazima zilandane na zionekane kwenye simu yako kwa kufungua setting, then unaenda sehemu imeandikwa general, alafu baadaye unaenda sehemu imeandikwa about. Kama hazilandani, simu hiyo itilie mashaka, sio simu original. Nambari 2, thibitisha namba ya utambulisho yani serial number kupitia, anza kwa kuandika https checkcoverage.apple.com, ama ingia katika akaunti ya Google, andika checkcoverage.apple.com. Itakapofunguka, ingiza namba ya utambulisho katika kiingio hicho, yani Apple Warranty Status website, na utatakiwa kuona toleo, simu yako ilivyoweza kutolewa, kipindi cha udhamini yani warranty, support status na taarifa nyingine kuhusu simu yako. Sasa ukiona umebonyeza hivyo, kuna ujumbe umetokea ambao unakuambia "We are sorry but this serial number is not valid." Kuna uwezekano kuwa simu yako sio simu halisi, ni simu feki. Lakini pia angalia nambari ya IMEI katika simu yako. Bonyeza www.imeipro.info, yani www.imeipro.info. Kila simu ina namba ya IMEI ambayo haifanani na simu nyingine. Kama IMEI namba ya simu yako inaonyesha taarifa tofauti na za simu yake, basi wazi hiyo simu sio halisi, yani ni simu feki. Na kuweza kufahamu IMEI ya simu yako kabla haujaingia kwenye mtandao wa www.imeipro.info, andika kwenye simu yako nyota leli 06 leli, ndipo utapata IMEI ya simu yako. Kisha sehemu ya kuweka memory card. Hakuna iPhone yenye sehemu ya kuweka memory card. Haijalishi simu hiyo inafananaje na iPhone. Lakini kama ina sehemu ya memory card, tambua wazi sio kwamba ni iPhone bandia, bali sio iPhone kabisa. Yaani iPhone wao hawana sehemu ya kuweka memory card. Lakini kitu kingine ni logo ya Apple. Sote tunafahamu kwamba simu ya iPhone logo yake ni Apple ama utambulisho wake ni Apple. iPhone zote zina logo ya Apple na haupaswi kuhisi utofauti wowote pale ambapo unaigusa ama kuitizama. Ama ukiitizama ukikuta imepanda juu ama imeshuka chini ama mguso wake uwe tofauti kidogo na sehemu nyingine ya simu yako, fahamu kwamba hiyo simu itakuwa ni feki. Kama ukigusa logo ya Apple ukahisi utofauti na ukigusa sehemu nyingine ya nyuma ya simu, ni wazi kwamba simu hiyo sio halisi, simu hiyo ni feki.
Sasa yote haya ndani ya siku hizi za karibuni yameweza kuibuka na kuwa mambo makubwa sana baada ya iPhone 13 kuweza kudukuliwa na wadukuzi wa huko China. Si ndio eh? Unafahamu kwamba China ndo wababe wa udukuzi, yani ukitoa simu tu wameidukua, wanatoa kopi, wanauza. Kabla haujanunua simu yako ya iPhone 13, linganisha simu yako na iPhone nyingine iliyoweza kuthibitika kuwa ni iPhone halisi. Zishike simu zako zote sambamba, na kwa kila unachofungua hakikisha zote zinaonesha sawa, kuanzia taarifa hadi muonekano. Kukiwa na utofauti wa simu unayotaka kununua au ulionayo, basi tambua kwamba simu hiyo sio halisi, ni simu feki. Ambapo pia unaweza ukaingia katika mtandao ambao linki yake nimekuwekea hapa chini ili kuweza kufananisha na kufahamu kwamba iPhone 13 ni simu ya aina gani, ni simu ambayo inaonekana vipi, ni simu ambayo sifa zake zikoje. Lakini pia ukiangalia katika kitu kingine, angalia application za msingi. Kuna program tumishi ambazo utazipakua wewe katika simu yako, lakini kuna zile ambazo huja na simu kama vile App Store, Setting, Compass na Safari. Zikionekana hizo ama ukiona nyinginezo kama vile Play Store, ni wazi kuwa unatumia Android yenye muonekano wa iPhone. Pia unaweza ukafungua Setting app kuangalia vitu kama Control Center, Siri, Setting, Search na iTunes, bila kusahau App Store ili kufahamu kwamba hiyo simu yako ni yenyewe ama ni gushi. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kila siku tutakuwa vinara kuweza kukupa historia na mambo mbalimbali ambayo yatakujenga na kukufanya uweze kuwa makini katika kila ambacho unakifanya. Sisi ndiyo nyumba ya makala, tunakupenda sana, tunasema karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star Media.